Tunapochunguza masimulizi ya Injili kwa mpangilio wa matukio, kati ya usaliti wa Yuda na kumkana kwa Petro, kuna kesi haramu ya Yesu mbele ya Sanhedrini ambayo ilikuwa mahakama kuu ya taifa la Israeli. Sasa baada ya Petro kumkana Kristo, unaweza kukumbuka kwamba alitoka kwenye ua ule akilia kwa uchungu bila kujizuia. Anajuta na kutubu. Lakini tunapoanza safari yetu ya hekima leo, hatutakuta majibu au hali ya moyo kama hiyo kwa watu wengine watakaoshiriki katika matukio haya ya kusisimua. Luka sura ya 22 inatupa maelezo mengi zaidi kuhusu awamu hii ya mwisho ya kesi ya Yesu mbele ya Sanhedrini, kwa hiyo tutaangalia simulizi lake. Mstari wa 63 unasema, sasa wale watu waliokuwa wakimshikilia Yesu walikuwa wakimdhihaki walipokuwa wakimpiga. Pia walimfunga macho na kuendelea kumuuliza, tabiri, ni nani aliyekupiga? Sasa sheria ya Kiyahudi iliruhusu kuchapwa hadharani kwa mtu aliyepatikana na hatia, lakini haikuruhusu matendo yaliyoelezwa hapa kama kumdhihaki, kumpiga, na hakika kabisa si kabla mtu hajathibitishwa kuwa na hatia kwenye kesi ya hadharani. Basi inaonekana kwamba matendo haya yaliendelea usiku kucha kama inavyoonyeshwa hapa kwenye mstari wa 66. Kulipokucha, baraza la wazee wa watu walikusanyika pamoja, wakuu wa makuhani na waandishi, wakamchukua na kumpeleka kwenye baraza lao. Kwa maneno mengine, Sanhedrini walikuwa wanakutana tena alfajiri. Hii huenda iliruhusu wanachama wengine kujiunga nao ambao hawakuweza kufika usiku uliopita. Na kwa kuwa kesi hiyo ya usiku haikuwa halali, hawana budi kuunda sura hii ya heshima ya kisheria siku iliyofuata. Sasa Sanhedrini wanamtaka Yesu ajibu hapa kwenye mstari wa 67, kama wewe ni Kristo tuambie. Sasa ingawa bado ni kinyume cha sheria kumuuliza mtu ajihukumu mwenyewe, Yesu anaenda kuwasaidia maadui zake kutimiza nia yao ya mauaji, na hivyo kwa hakika anawasha moto kwa ajili yao. Anasema, nikikuambia hamtaamini, lakini kuanzia sasa mwana wa Adamu ataketi mkono wa kuume wa nguvu ya Mungu. Kauli gani hii? Yesu anadai cheo cha kimasihi hapa, mwana wa Adamu. Pia anadai kuketi kwenye kiti cha enzi cha Mungu mwenyewe. Mkono wa kuume wa Mungu ni rejea ya mahali pa mamlaka ya Mungu. Mkono wa kuume ni mkono wa kuume wa nguvu. Sasa ngoja nikuambie, Sanhedrin wanaelewa kabisa kile Yesu anachosema, na ndiyo maana wanamuuliza zaidi hapa kwenye mstari wa 70. Basi wewe ni mwana wa Mungu? Naye akawaambia, ninyi mmesema, yaani kwa usahihi, kwamba mimi ndiye. Kisha wakasema, tunahitaji ushahidi gani zaidi? Tumesikia sisi wenyewe kutoka kinywani mwake. Kudai kuwa mwana wa Mungu kwao ni kufuru, na hiyo inastahili adhabu ya kifo. Assistant to Python Code Assistant Sure. Here is the translation for the provided chunk, maintaining the previous context and style consistency. Sasa pamoja na hilo, tunahamia tukio jingine linalotokea, na Mathayo sura ya 27 inatupa maelezo hapa kwenye mstari wa 3. Kisha Yuda yule aliyemsaliti alipoona kwamba Yesu amehukumiwa, alijuta na kuzirudisha zile vipande 30 vya fedha kwa makuhani wakuu na wazee. Hapa Yuda anapata majuto, lakini tofauti na Petro hakuna toba. Kwa kweli mstari huu unasema kwamba Yuda alibadilisha mawazo yake. Sasa ingawa Yuda haamini kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, amebadilisha mawazo yake kuhusu kutaka kushiriki katika kumua mtu asiye na hatia. Anaonekana kabisa kujuta kwa kushiriki katika kusulubiwa kwa Yesu. Wapendwa, hakuna mtu atakayeenda mbinguni kwa sababu tu anajisikia vibaya kwamba Yesu alisulubiwa. Unaenda mbinguni pale unapogundua kwamba alisulubiwa kwa ajili yako. Hata huendi mbinguni kwa sababu tu unatambua kwamba umetenda dhambi. Unaenda mbinguni kwa sababu umemwomba akuokoe. Hivyo basi, Yuda amezidiwa na huzuni kwa sababu ya kumsaliti mtu asiye na hatia, lakini bado anakataa kukiri kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Hata hivyo, anataka kuondokana na fedha hizi za damu ili ajaribu kupunguza hatia anayohisi. Hivyo anawaambia wakuu wa makuhani na wazee hapa kwenye mstari wa 4, nimetenda dhambi kwa kumsaliti mtu asiye na hatia. Jibu lao ni hilo linatuhusu nini sisi?
Jione mwenyewe. Kwa maneno mengine, sisi hatujali kuhusu kutokuwa na hatia kwa Yesu. Hilo ni tatizo lako mwenyewe. Sina shaka kwamba Yuda anafahamu Kumbukumbu la Torati sura ya 27 mstari wa 25, katika sheria ya Musa, alaaniwe mtu yeyote anayepokea rushwa ili kumwaga damu isiyo na hatia. Yuda anajua kwamba ana hatia ya kupokea rushwa kama hiyo. Amevunja sheria. Lakini ngoja nikuambie, viongozi wa kidini hawawezi kufanya chochote kuhusu hilo kwa sababu wao ndio waliompa hizo fedha. Unaona, nao pia wamevunja sheria. Kwa hiyo Mathayo sura ya 27 mstari wa 5 inatuambia kwamba Yuda anatupa zile sarafu za fedha zinadondoka kwenye sakafu ya hekalu na yeye anakimbia kutoka nje. Kwa njia, neno la Kigiriki kwa hekalu ni naos, ambalo linamaanisha mahali patakatifu. Hapo ndipo mahali patakatifu pa ndani ambapo ni makuhani tu wanaoruhusiwa kuingia. Yuda anatupa zile pesa kwenye eneo hilo. Ni kama vile anataka kuhakikisha kwamba ni lazima makuhani wenyewe wazichukue. Wanalazimika kushika hizi pesa za damu. Basi kwa kusikitisha, mstari wa 5 unatueleza kwamba Yuda anatoka nje na anajinyonga. Hatia yake ilimpelekea kukata tamaa na ana kifo. Lakini kinyume chake, hapa ndipo Petro anapotofautiana. Hatia ya Petro ilimpelekea kutubu na kusamehewa. Unajua, sehemu nyingine pekee tunayosoma kuhusu kujiua kwa Yuda ni katika sura ya kwanza ya kitabu cha Matendo ya Mitume. Kuna maelezo ya ziada pale yanayopendekeza kwamba Yuda alijinyonga kwenye tawi, lakini baada ya kifo chake, aidha tawi lilivunjika au kamba ilikatika na mwili wake ukaanguka kwenye korongo na kupasuka. Siwezi kujizuia kufikiria kwamba wakati Yesu alikuwa ananing'inia juu ya mti, kwa namna fulani Yuda naye alikuwa ananing'inia kwenye mti wake. Kwenye mti mmoja unaye Mwokozi. Kwenye mti mwingine yupo mwenye dhambi asiyetubu, aliyedanganywa na kupewa nguvu na Shetani yule nyoka. Sasa anataka kutoa maoni machache hapa. Kwanza, Yuda anaonyesha kwamba inawezekana kuonekana mtu wa dini lakini bado usiwe umeokolewa. Huenda una watu kama hao kwenye maisha yako. Wanaishi kama shetani siku ya Jumamosi, lakini Jumapili wanaenda kuimba kwenye kwaya. Inaweza kuwa mtu unayeishi naye, unayefanya naye kazi, au unayesoma naye shule. Inawezekana kabisa, inaweza kuwa ni mtu anayeketi kwenye kiti chako sasa hivi. Kwa kila dalili ya nje, kila kitu kinaonekana kiko sawa, lakini wewe na Mungu mnajua kwamba kila kitu kiko vibaya. Sasa kuna jambo la pili nataka kulizungumzia hapa. Inawezekana kabisa kumtumikia Kristo bila kumpenda Kristo. Yuda alikuwa mmoja wa wale wanafunzi 12 wa awali. Hata alitumwa kwenye safari ya kimisheni kwenda kuhubiri na alipewa mamlaka ya kuponya wagonjwa. Yuda aliweza kunukuu maandiko lakini hakumjua mwandishi wa maandiko hayo. Sasa kwa hilo, hebu nitoe uchambuzi wa tatu. Hii hapa. Inawezekana kusikia ukweli bila kuutumia ukweli huo. Kwa kweli hili si tatizo la Yuda pekee, ni tatizo langu pia, ni tatizo lako pia. Sisi sote tunakabiliwa na hatari hii kila tunaposhika neno, tunapojifunza jambo jipya kutoka kwa neno la Mungu. Ndiyo maana inawezekana waumini kuzeeka katika imani yao bila kukua kiroho katika imani hiyo. Wamepitia Biblia, lakini Biblia haijawapitia wao. Kama mmoja wa walimu wangu alivyokuwa akisema, inawezekana kama Wakristo tukawa kama picha mbaya, tumepewa mwanga mwingi lakini hatujaendelezwa vizuri. Sasa Mathayo anatufahamisha kwamba fedha za damu za Yuda zilitumika kununua shamba. Na kwa njia hilo lilitabiriwa katika Agano la Kale. Shamba hili lilinunuliwa na makuhani kwa zile vipande 30 vya fedha, na shamba hilo lilitumika kama makaburi kwa wageni. Likajulikana na kila mtu karibu na Yerusalemu kama, sikiliza hii nukuu, shamba la damu. Usikose hilo. Kila siku kuna ukumbusho huu wa kumkataa Yesu Kristo ambao ni makaburi. Hii ni picha kamili kabisa ya dini iliyotengenezwa na mwanadamu inayomkataa Yesu.
Kile ambacho dini inaweza kukupa ni kaburi zuri tu. Na wapendwa, nilipokuwa nikitembelea makanisa makuu ya Ulaya, ukweli huu ulinijia mara kwa mara, kwani mahali haya matakatifu leo hayana tofauti na makaburi ya gharama kubwa. Wapendwa, sisi ambao tumeweka imani yetu kwa Mkombozi tumepata zaidi sana kuliko kaburi zuri tu. Tumepokea msamaha kutoka kwa hatia yetu na dhambi zetu, na tumepokea zawadi ya wokovu. Zawadi hii itatuwezesha kutumia umilele wote pamoja na Mwokozi wetu katika uwepo wake. Basi hadi tutakapoanza safari tena wakati ujao, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi nyote. Amina.